Naitwa Khaira Jamal Msami, ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya Mivumoni Islamic Seminary. Nimehitimu hapo na nimemaliza, nimefanikiwa kupata division 1.7 nikiwa na A zote na B moja. Kuhusu swala la mafanikio yangu, na kama mimi mtoto wa kike na niliyesomea science, nawapa ushauri wanafunzi wengine wanaoendelea kusoma wasikate tamaa. Hata sisi wanawake pia tunaweza, na wala haya masomo sio magumu. Madaktari sasa hivi wa kike wamekuwa wachache sana Tanzania, kwa hiyo nawapa hamasa, na kama hivi ninavyoona nimeweza kufaulu ni kwa jitihada za walimu na shule na wenzangu na hata wazazi, na pia ni ibada za kufanya tuombe Mungu kila siku, tusali sana, ndio maana tunaweza kufaulu. Katika mahafali haya yanayofanyika katika ukumbi huu wa makumbusho, tumeitwa hapa kuwapongeza walimu hata pamoja na wanafunzi, kupewa zawadi, kukabidhiwa vyeti, kuweza kufurahika, kujumuika, kwa sababu ndo tunaondoka baada ya kumaliza shule.
Kwa majina naitwa Yusuf Yazid Musa, ni mhitimu wa kidato cha 4 mwaka 2021 katika shule ya sekondari ya Mivumoni. Katika matokeo yangu ya mtihani wa form 4 nilifanikiwa kupata division 1.7 nikiwa na A7 na B3. Kuhusu swala mafanikio katika matokeo yangu haya, kwanza kabisa limechagizwa na kusoma kwa bidii na mchango kutoka kwa walimu na wanafunzi wenzangu. Na lingine ni ibada, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye anamjalia yeyote amtakaye. Kwa kuwa kama mtu anataka kufaulu au anataka kupata jambo ambalo analitaka, kwanza kabisa inabidi umtegemee Mwenyezi Mungu. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kupata matokeo mazuri.
Nafahamika kama Maulid Omar Abdallah, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mivumoni iliyopo Kinondoni jijini Dar es Salaam. Kuna uhusiano gani kati ya kufaulu wanafunzi na masuala mazima ya imani? Sisi tunavyoamini na ndio ilivyo uhalisia kwamba Mwenyezi Mungu, kwa imani ya dini yoyote ile, wote tunaamini kwamba Mungu ndiye anayejalia mtu apate elimu, anaingiza elimu kwa mtu. Sasa kama Mungu huyu ndo anaingiza elimu kwa mtu, endapo yule anayetafuta elimu, yani mwanafunzi, kama hatosimama vizuri na Mungu wake kwa mujibu wa imani yake, kwa sisi Waislamu tunategemea imani yetu ya Uislamu, kama hatosimama vizuri na kumwelekea kwa kufanya ibada, basi hawezi kufika mbali, kwa sababu elimu anatoa Mwenyezi Mungu. Sisi kama Waislamu katika Qur'ani yetu tunaambiwa kwamba wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, fanyeni ibada kwa Mwenyezi Mungu, mtiini Mwenyezi Mungu, yeye ndo atawapa elimu. Mbinu kubwa sisi kwanza watu tunamjenga mwanafunzi aweze kujitambua mwenyewe yeye ni nani na yupo shuleni kwa ajili gani na mzazi wake amemleta kwa ajili ya nini. Hilo ndo kubwa zaidi tunamwambia mwanafunzi. Baada ya kuwa mwanafunzi ameshajitambua, maelekezo mengine ya kawaida ya kikanuni na taratibu tu za shule inakuwa rahisi mwanafunzi kuzifuata. Lakini sambamba na hilo, sisi kwetu tunakuwa tunajitoa mno, yani pamoja na kwamba wanafunzi tunawasomesha ni wanafunzi wa wazazi wengine, lakini tunawachukulia kama ni wanafunzi watoto wetu sisi wa kuwazaa. Kama unavyofahamu, mtoto wako kumzaa huwezi kumwacha akaenda katika njia ambazo hazifai, lazima utamkomalia aweze kufikia malengo unayokusudia.
Kwa jina naitwa Athmani Zuberi Katongo, mkuu wa shule ya Mivumoni Islamic Seminary iliyopo Kinondoni Manyanya. Shule hii ilianzishwa mnamo mwaka 2006 na mpaka sasa shule hii ina miaka takribani 16. Leo tumekutana hapa katika ukumbi wa makumbusho jijini Dar es Salaam, jirani kabisa na chuo cha fedha cha IFM, chuo cha usimamizi wa fedha IFM, kwa ajili ya tukio la kipekee, tukio la kihistoria la kuwapongeza walimu na wanafunzi wa shule ya Mivumoni Islamic Seminary kwa kazi kubwa na nzuri walioifanya mwaka jana, hatimaye kupata matokeo mazuri katika mtihani huo uliopita. Matokeo ya mwaka jana kwa kidato cha 4 yalikuwa kama ifuatavyo. Division 1 zilikuwa 37, Division 2 37, Division 3 zilikuwa 12 na Division 4 zilikuwa 2. Hatukupata Division 0. Sambamba na hilo, kiwilaya shule yetu iliweza kuwa shule ya 7 kati ya shule 68 zilizofanya mtihani ndani ya wilaya ya Kinondoni, lakini pia shule iliweza kuwa ya 15 katika mkoa wa Dar es Salaam kati ya shule 212.
Pia kitaifa shule yetu ilikuwa ya 160 na 160 kati ya shule 4144 kati ya shule ambazo zilikuwa na wanafunzi zaidi ya 50.
Naitwa Buthaina Bukheti Salum, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 wa mwaka 2022 katika shule ya Mivumoni Islamic Seminary. Siku ya leo nimehamasika sana kwani nimeona kuna vitu mbalimbali vinaweza kutokea. Mfano kama leo kuna mambo ya usalama barabarani, kuna mautenzi na vitu vinginevyo. Kwa mimi ninaona kuwa inawezekana, kwani tukijitahidi na tukasoma kwa bidii tunaweza tukafanyiwa mashughuli kama haya na pia matokeo yakawa mazuri na kuinyanyua shule yetu. Na tukifanya vizuri, watu si peke yetu ambao tutafurahi, kwani pia kuna wanafunzi wengine watafurahi, kuna wazazi, kuna walimu, na pia shule yetu ya Mivumoni itapata sifa nzuri.